Na tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi, malizia deni. Uko na deni mara ngapi? Nyumba bado sijaona mahali iko, na ulibaki na balance.
Sasa Nuru, wewe ndio unasema.
Mimi ndio si nasema, si ni kitu ilikuwa
Hii ndio maana nyinyi watoto mulali usiku.
wewe nyamaza.
Malizie Okanga.
Mimi nasema kwa sababu hii kitu ilikuwa social media na Oscar Sudi aliniwekea 700, alibaki na 600,000 na bado nyumba sijaonyeshwa iko wapi. So naomba Mheshimiwa Oscar Sudi, Wakenya wanajua mimi nakujua wewe ni mtu unakuwa straightforward, but kukua hiyo straightforward, nataka hiyo 600 ndio nifanye mambo yangu ya Nairobi, nitoke Jacaranda kabisa, kwa sababu Jacaranda kimeumana. Jacaranda sasa si mahali pa kukaa ovyo ovyo, shingo inaweza anguka mbali.
Nani? Nani?
So mimi naomba Oscar Sudi nimalizie hiyo pesa yangu, mimi niende shughuli zangu. Hiyo pesa ndio imeniweka.
Tumekupea Oscar, tumekupea Okanga kabisa, lakini hiyo 600 unitumie 200, mpea 400 na nyumba.
Bas. Ah, kuna. Thank you very much.
Okanga, kabla hujaenda kuja kwanza, asante sana Okanga, nataka unisaidie kitu hapa.
Nini?
Simama hapo ndugu yangu mkubwa. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi Okanga naomba hivi.
2 minutes.
Sawa. Naomba Okanga hivi. Nimepata rafiki yangu anafanya huko nje.
Mgani? US.
Anafanya nje kazi ya garage. Amenipigia nataka nitafute passport niende nje nifanye kazi ya garage. Sasa naomba venye wewe unajuana viongozi, nataka unitafutie passport. Ndio nataka tu peke yako.
Tafadhali Mheshimiwa Oscar Sudi, huyu ni kijana yetu kwa hii bunge na wewe unasaidia, unajua mambo ya passport. Nataka huyu kijana from Monday, watu wale wanashughulika na passport. Hii ndio njia ya kutoa watu wajeuri Jacaranda waende wafanye kazi.
Kabisa, kabisa. Sawa.
Huyu kijana amekuwa mstari wa mbele hii Jacaranda kwa maandamano, na amesema hataki maandamano, anaenda nje. Kwa hivyo Monday ukuje twende huko town tuangalie mahali wanapeana passport. Niko na marafiki wangu, utasaidika haraka sana, na uache ujeuri.
Hapo utakuwa nimesaidia. Niomoke hata mimi. Mimi si mjeuri.
Ujue mimi sijasoma, wewe umesoma, niko na akili kukushinda.
Aje sawa.
Unaona umerudi chini, nimekusaidia.
Sawa, acha niongee tu siasa kidogo eh.
Lakini mimi pia niko na
Acha niongee
Wewe
pesa Nuru.
siasa kidogo, acha niongee siasa kidogo.
nyamaza.
Siasa tu. Asante sana, asante sana.
Lakini shika hata mimi niko na pesa Nuru.
Hao nishikie kwanza. Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi.
Nuru, ndio maana ulali usiku.
Ukweli, banyamaza bwana. Ukweli, tuongeane ukweli. Bwana, hii Kenya tumeuzwa na tujui. Kama mnaona JKIA imeuzwa, sisi hata pia tumeuzwa.
Nuru.
Mimi nataka niambie Wakenya, ni wakati wetu wa kutetea nchi yetu. Kwa sababu William Samoei Ruto huyu, mimi sikutoka nizaliwa sijaisikia JKIA imeuzwa. Sasa saa hii JKIA imeuzwa tena, bado mvua ikinyesha ina leak maji, hatuwezi kaa ndani ya airport, maji inanyesha kama mtoni. Sasa mimi nataka niambie viongozi, kwanza Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikwambie pote huko. Raila Odinga, wewe kutoka ufanye tu handshake, kila kitu imeharibika Kenya. Na mimi kila siku nikisemanga hapo wanasema mimi si Mjaluo. Mimi nilisema ndio mtake nisiwaambie ukweli, mfanyie Wakenya kazi. Na kama mtaki kufanyia Wakenya kazi, mimi nitawaambia ukweli. William Samoei Ruto venye alishikana tuna ndugu yake pap, kila kitu imeharibika Kenya. Unapata airport imechukuliwa. Sasa hii hata sisi hatujui tunatembea hapa. Hii ni tuko kwa nchi ya Wahindi ama tuko kwa nchi yetu? Which means hatujui tuko wapi. Tuliuzwa na hatujui. Mimi nataka niwaambie Wakenya, nyinyi hamjui Wahindi venye wananyanyazanga watu. Mimi hii kazi yangu ya garage nimejifundisha na Wahindi. Hizi ndevu zako na kasi tena.
Na kwa majina naitwa Nuru Okanga. Huyu ni rafiki yangu na ni Mluya.
Wewe mimi si Mluya, mama yangu ndio Mluya.
Nataka ni oh, mama yake huyu ni mjomba yangu, so niheshimu niite mjomba.
Yeah, wewe na anko wangu. Lakini uko
So mimi nataka niambie hivi wa Kenya, kwa saa hii mnaona Kenya mzima hii bunge ya Jacaranda ndio bunge only inaongea maslahi ya Wakenya, na sisi bunge la mwananchi Jacaranda hatuongei maslahi ya Wakenya, hatutuitwe mahali tupewe kitu, kwa sababu sisi tunajua sisi ndio viongozi wa kesho, na tusipotengeneza nchi yetu watoto wetu watauliza mlifanya nini? Mimi naomba Wakenya watoke nje waokoe Jomo Kenyatta, kwa sababu Jomo Kenyatta inaenda tukiona. Naomba Wakenya wapige mbizi tafadhali. Mimi kama kiongozi wa upinzani, juzi tumemwona Babu Owino akiwa pale kwa airport, na sisi kama vijana hatuwezi ona maovu tukunde kwa nyumba. Hizi ndio kampuni zetu, ama hizi ndio zimeajiri watu wetu.
Venye ndugu yangu amekuwa kusema mjukuu wa bunduki, tunajua uongozi wa Muhindi ni uongozi wa kihimla, uongozi wa udikteta, uongozi wa kulipa watu mishahara duni. Kuna watu wamenipigia simu, wengi wameumia inda, mashini imewakata mikono. Muhindi anakufuta kazi na akulipi, tayari amekuletea injury kwa maisha yako, hautafanya kazi na ulikuwa unalisha familia. Mimi naomba kwa heshima kubwa, William Samoei Ruto, wacha, jana nilikuona tunaenda kufungua mtoni, wacha kufanya kazi yenye sio yako. Hiyo kazi ulipeana mandate kwa mtu mwenye inafaa afanye hiyo kazi. Ulipeana mandate kwa yule jamaa wa Mombasa anaitwa yule wa Garissa, Duale. Duale ndiye inafaa atembee akifungua mitoni. Tafadhali William Samoei Ruto, Chief Commander, President wa nchi yetu ya Kenya, tokea uambie wa Kenya mambo ya Jomo Kenyatta inaenda namna gani. Sisi hatuwezi ruhusu makampuni ziende kwa njia yenye haieleweki. Na please, mimi naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ndio Wakenya wakitrust, ndio Wakenya wakuwe na wewe imani. Unaenda AU, huwezi enda AU na hapa Kenya port imeenda, hapa Kenya Jomo Kenyatta imeenda.
Kenya Power.
Tafadhali, mimi kama Nuru Okanga nimekasirika na nimefika mwisho ya kwamba Jomo Kenyatta, wakati baba anajoin serikali, Jomo Kenyatta inaenda, ati amepea tenda Muhindi, ambapo tunajua Wahindi uongozi wao.
Ni mbaya.
Sisi wa Afrika tunajiruli na tuko na power na tuko na kila kitu. Mali yetu ni yetu, si ya Wahindi. Wahindi waende kwao. Wahindi wanafanya hapa kazi, wanajenga kwao. Ndio kule madaktari wamesomea mambo ya kidney. Hapa Kenya hakuna. Ati ukiwa na kidney failure uende uabudu Muhindi na unapanda pesa na mamilioni ya pesa, na wanakuja hapa kuinvest.
Unapanda ndege.
Tunataka kama Wahindi wana invest hapa, mshahara ya chini ni 20,000. Hiyo ni mshahara ya mtu wa mkono. Walipe pesa kulingana na uchumi ya Kenya.
Yes.
Muhindi akipea mtu 7,000, 7,000 utafanyia nini kwa hii maisha ya Ruto?
Hadi bado kuna mlindi anakulipa hadi 40 bob kwa mshahara yako, bado unapata 40 bob.
Bado kuna Muhindi anakata pesa unalipa 40, utafanyia nini? So Wakenya, hii ni mbizi imepigwa, Jomo Kenyatta inaenda na nyinyi mumekaa kwa manyumba. Na hii Jacaranda, mimi naomba wabunge watokee nje wa upinzani. Wakina Sifuna sasa hivi wamenyamaza. Ingekuwa mambo ya maandamano ni kesho, ungekuwa unaona Citizen masimu.
Masimu.
Jacaranda mmekaa aje? Saa hii mambo ya maana ya Jomo Kenyatta hakuna mtu anapiga simu. Sisi tutaongea na tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwisho, nataka niombe hii kwa watu wa media. Sitaki nyinyi watu wa media mniharibie urafiki yangu na Oscar Sudi. Mumeandika juzi caption ati mimi nimesema Oscar Sudi ashiki simu. Don't try again.
Don't try at home.
Nuru watu ni wabaya bwana.
Mimi sitaki hiyo mchezo mmeanza. Don't try to write caption mbaya.
Wanataka kutuharibia unga.
Mimi Oscar Sudi ni rafiki yangu na anashikanga simu yangu, na hii muweke. Hii najua mtakata mtaweka. Hiyo niko sure.
Mwananchi TV.
Tafadhali mimi nasema Oscar Sudi mimi ni mtu wake ya mkono.
Imekubalika sisi.
Simekubalika.
Kabisa 100%.
Na mimi kama Nuru Okanga niko na vitu mingi nafaa nifanye Kholera Ward. Kama Oscar Sudi anaweza kubali kunipatia sunpad 3,000 watoto wakienda period watumie, kwa nini nisikuwe mtu wako ya mkono?
Yeah, hiyo iko sawa.
Kama Oscar Sudi anaweza sema anibaie vitabu katoni 10 watoto wasome, kwa nini mimi nikatae mambo ya Oscar Sudi? Oscar Sudi mimi ndio mtu wake ya mkono.
Yes.
Muongee msiongee, mimi ni mtu wa Oscar Sudi wa mkono, na kupitia kwa Oscar Sudi naenda kusalimia rais, na mkicheza mkae mbaya, nitakuwa mtu wa mkono ya rais.
Hiyo utakuwa umeenda.
Kwani wale wameenda huko si watu? Raila Odinga ameenda huko si mtu? Mimi sina 10 bob kwa account.
Alafu ameenda si mtu.
Raila Odinga ako na milioni kwa account.
Kuna
Ali Hassan Joho alifanyiwa interview anasema ako na 2 billion.
ukumbushe milioni 10 ya Jacaranda ukienda kumsalimia rais.
Sasa unaona umeanza porojo tena. So mimi namalizia kwa kusema Oscar Sudi mahali aliko, mimi ni mtu wako wa mkono, na ninaomba Mungu akubariki.